Yake kwamba unipe mali ambayo inaniangukia, inakuangukia, yaani mali ya urithi. Baada ya baba yake kuwagaia vile vitu, yule mtoto mdogo akachukua vile vitu alivyopewa na baba yake, akaenda nchi ya mbali kuishi maisha ya uhuru, kuishi maisha ambayo hayampendezi Mungu wala hayampendezi baba yake. Lakini baada ya kumaliza vile vitu, njaa ikatokea kubwa sana kwenye ile nchi. Hata yeye aliyekuwa na vitu akawa ni muhitaji pia. Akazingatia moyoni mwake, baada ya kwenda kulisha kule nguruwe kwa tajiri mmoja, akitamani kujishibisha na yeye kwa yale maganda yaliyobakishwa na nguruwe, lakini moyoni mwake akazingatia, akasema ni lazima nitaenda kwa baba yangu, kwa sababu kuna mali nyingi na kuna wapo watumwa wanaokula na kusanza, wanaokula na kushiba, na wanapolala sehemu nzuri. Ni lazima nitaenda kwa baba yangu ili nikaweze kuishi na yeye, ili nikamwombe niwe mtumwa na mimi kama wale wengine, kwa sababu alitambua amekosea. Alipochukua hatua kwenda kule kwa baba yake, alipofika nyumbani, ingali bado yuko mbali, baba yake akamuona, akakimbia, akaenda akamkumbatia, akambusu, akamwambia, mwanangu, wewe uliyekuwa umekufa leo umefufuka, uliyekuwa umepotea leo umepatikana. Akamfanyia sherehe kubwa, wakafurahia na wale watumwa. Ukisoma Luka hiyo hiyo 15:7 inakuja kuzungumzia kuhusu mwenye dhambi mmoja anapomkiri Bwana Yesu na kuweza kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, jinsi mbinguni wanavyofanya sherehe na kufurahia na malaika. Ndipo tunapokuja kuona huu mfano unaomzungumzia huyu mwana mpotevu aliyeweza kwenda sehemu mbali na baba yake, akala huko vitu vyote akamaliza, akahitaji, akarudi kwa baba yake. Alipokuwa anawaza kwamba akienda labda baba yake atamkataza au atamfokea, lakini baba yake aliweza kumkumbatia na kuweza kumfanyia sherehe kubwa. Neno linazungumzia nini? Linazungumzia ya kwamba leo mtu mmoja anapoweza kumkiri Yesu na kusema yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kusema Yesu yeye anaokoa, na kusema Yesu yeye anaweza, ndipo malaika mbinguni wanafanya sherehe na kuweza kumkumbatia yule aliyeokoka kuliko wale wote ambao wapo watakatifu hawana haja ya kutubu, ambao wapo kwa Mungu siku zote. Ndio tunaona hapo yule mtoto mkubwa ambaye yeye alikuwa yuko na baba yake siku zote, baada ya kumwona mdogo wake karudi, akamwambia, baba yangu, mbona unafanya hivi? Na huyu aliyekuwa kapotea akaondoka na vitu. Lakini baba yake akamwambia kwamba wewe uko pamoja na mimi kila siku, ninavyokula mimi unakula wewe, na wewe vitu vyote nilivyo navyo ni vya kwako. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu, mtu anayemfurahia ni yule anayeokoka, mtu anayemfurahia ni yule anayemwamini. Neno leo linakuja kukuletea ya kwamba wewe leo unapomfuata Yesu unakubaliwa. Unapomfuata Yesu, Yesu anafanya maisha, anafanya sherehe. Yesu anaponya. Unapokuja kwake anakuponya Yesu. Unapokuja kwake anakusamehe dhambi. Haijalishi umetenda mangapi, haijalishi umefanya makosa mara ngapi, haijalishi umemkosea mara ngapi, haijalishi umetenda makosa mengi ambayo hayahesabiki, lakini unapompokea Yesu na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye anafuta yote na kuweza kufanya sherehe kubwa mbinguni, na malaika wanafurahia, na malaika wanafanya shangwe, na malaika wanafurahia kwa sababu wewe umefanya maamuzi. Yesu ni Yesu mwenye upendo sana. Yesu ni Yesu mwenye neema sana. Haijalishi umefanya makosa mengi, lakini Yesu anapenda watu wale ambao wanachukua hatua na kwenda mbele zake na kusema, Baba, tumekosea. Wanachukua hatua na kwenda kusema, Baba, tunahitaji msaada wako. Yesu anaokoa. Yesu anasamehe hata kama wewe ulitenda makosa ambayo hayapendezi mbele za watu, hata unaona hata aibu kutembea mbele za watu.
Kuyasema mbele za watu. Yeye Mungu aonaye sirini anasamehe. Yeye Mungu aonaye sirini anamsamehe yule ambaye anachukua hatua. Wewe ambaye labda ulikuwa mlevi, ulikuwa umelewa siku kuanzia utoto wako mpaka leo, lakini unaona maisha ya ulevi hayafai. Ukichukua hatua leo unabaki salama. Wewe ambaye umejiuza miaka mingi, unaona maisha ya kahaba yamekuwa hayafai sasa, yamekuwa mateso kwako. Ukichukua hatua unabaki salama. Yeye Mungu anayekujua wewe, yeye Mungu anayejua siri zako ndiye anayesamehe. Usimwangalie mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hawezi kusaidia kitu. Usimwangalie mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Unapomwangalia mwanaume Yesu, Yesu anajua pa kukupeleka. Yesu anayo sehemu ya kukuhifadhi. Yesu anayo sehemu ya kukuweka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Yesu wa upendo sana.
Amen.
Anawasamehe wale wote, hata kama ulikuwa yani umevuta bangi miaka mingapi, hata kama wewe umevuta bangi sasa unaona ya kwamba hautakuja tena kukaa sawa, lakini ukimwamini unabadilika. Hata kama umekuwa wewe ni mwizi jambazi kiasi gani, lakini ukichukua hatua Yesu anasamehe. Kama yule baba alivyomsamehe yule mtoto aliyefanya makosa kuchukua mali na kwenda kula huko na maisha ya uasherati na wanawake, lakini bado alimsamehe, lakini bado alimkumbatia na kumfanyia sherehe. Mbinguni ni kiasi gani? Ni kikubwa kiasi gani? Wewe unapochukua hatua na kuja mbele za Mungu na kusema, Mungu, mimi nimekosa mbinguni na duniani kote nimekosa, nahitaji unisamehe leo, ufute na jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike na jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yeye Mungu anayefuta yote, tena yeye ni Mungu anayejiita Mungu anayesamehe na kusahau na kufuta makosa yote. Hata kama umetembea kwenye giza miaka mingapi, hata kama umeroga miaka mingapi, lakini unaposhuka chini na kumlilia Bwana Yesu na kumlilia mwanaume Yesu, yeye Yesu anasamehe, yeye Yesu anafuta, yeye Yesu anasahau, yeye anasema anafuta tena anasahau. Umfuate mwanaume Yesu ili ayafute makosa yako. Mwanadamu ukimkosea atayashika moyoni, atakuanzia kila siku, lakini Mungu ukimkosea yeye anasema anafuta tena anasahau makosa yetu. Kwa hiyo unapompokea Yesu na kumfuata, ninakwambia kwamba maisha yako yatabadilika. Ninakwambia kwamba maisha yako yatageuzwa. Ninakwambia kwamba maisha yako, familia yako, kila kitu chako kitabadilika. Tunamwona mwizi pale msalabani, kipindi wanateswa pale na Yesu, alipomwambia Bwana, mimi nimekosa kweli, lakini wewe wanakutesa hujafanya kosa. Alipokiri kwa Yesu kwamba mimi ni kweli ni mwenye kosa, lakini Mungu nisamehe, naye Yesu akamtamkia ya kwamba leo hii utakuwa na mimi kwenye kiti cha enzi, utakuwa na mimi kule peponi. Kwa hiyo unapotambua ya kwamba wewe umekosea na kurudi miguuni kwa Yesu na kusema Bwana, nimekosea na nahitaji neema yako, yeye anafuta, yeye anasamehe, yeye anafurahia, yeye anafanya sherehe, yeye anafurahia na malaika zake, yeye anapiga vigelegele kwa sababu anajua ya kwamba wewe aliyekuwa Yesu anawakumbatia wanaomkiri yeye. Yesu anawakumbatia yeye ambaye ananyenyekea kwake. Yesu anamkumbatia yeye yule ambaye anashuka. Hata mimi nilikuwa kama wewe, lakini nilipompokea yeye aliweza kunibadilisha. Ndio maana nipo hapa leo, nimesimama kwa ujasiri, kwa sababu yupo mwanaume mmoja aliyeweza kuniokoa, kwa sababu yupo mwanaume mmoja aliyekufa msalabani. Oh, ukifa leo utaenda wapi kama utampokea Bwana Yesu? Kama utampokea Bwana Yesu, ukimpokea Bwana Yesu, maisha yako yanabaki salama, maisha yako yanabaki salama. Ndipo unapopata tiketi ile ya kwenda mbinguni. Hata ukiuza biashara usiku na mchana, ukakesha kuuza, lakini nakwambia kwamba ipo siku utakufa na utazikwa bila kitu. Ukiwa na mwanaume Yesu, wewe unaenda kwa ushindi, kwa sababu unajiamini, unajua unaenda kwa nani. Haleluya! Ukimkosa Yesu, yaani hauna maisha ambayo utasema kwamba nitafanya namna mimi nitaenda mbinguni. Wote waliyemwamini Yesu walipewa kibali cha kufanyika kuwa wana wa Mungu. Wale waliaminio jina lake, wale waaminio watumishi wake. Ukisoma Luka 18 kuna mahali inasema kwamba kulikuwa na tajiri mmoja aliyekuwa anavalia nguo za zambarau, na kulikuwa na maskini mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lazaro. Yule Lazaro alifanyaje? Alikuwa anakaa mlangoni na kusubiri ale chakula kilichobaki kwa yule tajiri. Lakini Biblia inasema kwamba baada ya kufa Lazaro akachukuliwa kifuani kwa Ibrahimu. Baada ya kufa yule tajiri akazikwa. Lakini kule sasa ambapo ndo mbinguni, kule sehemu ambayo watu wakifa wanaenda, yule tajiri aliyekuwa akifurahia huku duniani akamwona Lazaro kifuani kwa Ibrahimu, akasema kwamba yule tajiri akamwambia, Baba Ibrahimu, mwambie Lazaro achoge ncha ya kidole chake kwenye maji ili aweze kuburudisha ulimi wangu, kwa sababu ninakufa huku kwa napata mateso sana, naumia kwa sababu ule moto ulikuwa mkali. Ibrahimu akamwambia yule tajiri ya kwamba wewe ulipokuwa duniani ulifurahia maisha, naye Lazaro alipata shida. Tazama leo Lazaro anafarijiwa na wewe unapata shida. Lakini tajiri akamwambia ya kwamba basi baba, ungemtuma Lazaro akafufuka katika wafu, akishaenda kule duniani atawahubiria watu na watu watamwamini. Ibrahimu akamwambia ya kwamba kama wale watu walioko duniani ndugu zako na ambao hawaamini manabii, hawaamini Musa, hawaamini Elia, hawaamini wale manabii walioko, hata kama mtu akifufuka katika wafu hawataamini, hawataweza kuamini. Zaidi watasema tu labda huyu alikufa kiuganga, huyu ni mzukuu. Kwa hiyo ninachokuja kukwambia kwamba amini leo, usitegemee mtu akafa akafufuka ndo ukasema yeye huyu ndo ananiletea ujumbe wa kweli. Amini vitu vile ambavyo unaambiwa siku ya leo. Amini vile vitu ambavyo unahubiriwa leo. Amini vile vitu ambavyo unaletewa ungali hai. Usisubiri ukafa ukaanza kwenda kumwambia oh, naomba unisaidie basi nishuke kwanza, nilikuwa bado tu sijaelewa vizuri. Hiyo hapana. Yaani ukisha neno linasema yaani baada ya kufa ni hukumu. Yaani hapo hakuna kubembelezana. Leo neno limekuja bure. Hakuna anayesema toa hela ununue sijui nini ndio utapona. Hapana. Neno leo limekuja bure. Na sisi tupo hapa kwa ajili ya kutimiza kile Yesu alichotuagiza. Hatujaja hapa kupoteza muda. Hatujaja hapa sijui kufanyaje, hatujaja kupiga kelele. Ila tumekuja kuleta ujumbe ambao ipo faida mbele yake kubwa sana kwa kwako wewe utakayechukua hatua na kumwamini Yesu. Yesu anayekupa uhai leo, Yesu anayekupa pumzi leo. Wewe unaishi, unatembea, hautembei kwa kulipia, hautembei kwa hela zako. Yeye Yesu ndiye anayekupa pumzi na kuhema.
Cha mikono yake. Yeye ndo ana maamuzi. Akisema leo unaondoka, unaondoka, hakuna atakayepinga. Ukiangalia wapo matajiri wengi sana ambao walikuwa na hela nyingi sana, lakini hawajaweza kununua ule uhai, hawajaweza kununua uzima. Alipoumwa alikufa. Hata kama alikuwa na hela nyingi, hata kama alikuwa ni tajiri kiasi gani, yaani Mungu akishasema ya kwamba wewe leo haupo, lazima usiwepo. Hata kama una vitu vingi sana, hautanunua uhai. Aliyebeba uzima wako ndiyo umwamini leo. Aliyebeba uzima wako ndio mwenye maamuzi yako, mwenye maamuzi ya kusema uishi au ubaki. Ninakushauri ya kwamba umpokee Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Kwa sababu yeye ndiye anayejua kesho yako. Kwa sababu yeye ndiye anayejua maisha yako ya mbele yana nini. Kwa sababu yeye ndiye anayejua mwisho utaishia wapi, mwisho wako. Kwa hiyo nakushauri mpendwa, siku hii ya leo umpokee Bwana Yesu na kuwa mwokozi wa maisha yako, kwa sababu yeye ukimpokea basi unaishi. Hata mimi nilikuwa kama wewe, lakini nilipompokea Yesu nikabadilika. Na mimi ninakuthibitishia ya kwamba ukimpokea Bwana Yesu lazima atabadilisha maisha yako, lazima atabadilisha muonekano.
Hujabadilika, hujabadilika.